Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Freeman Mbowe, ambaye pia ni mgombea nafasi, ameandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa zamani wa X, hapo zamani kufahamika kama Twitter, akiwapongeza viongozi wapya wa baraza la wazee Bazecha na baraza la vijana Bavicha. Katika ujumbe huo amewapongeza viongozi wote waliochaguliwa kwa ushindi wao, akiwahimiza kuwa mfano wa kuigwa katika kuongoza baraza yao. Pia amewafariji wale ambao hawakufanikiwa mara hii, akisisitiza kuwa juhudi zao bado ni muhimu kwa maendeleo ya chama hicho. Wakili Mahinyila amechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa baraza la vijana wa Chadema Bavicha, huku Susan Lyimo akichukua nafasi ya mwenyekiti wa baraza la wazee Bazecha. Aidha, mwenyekiti huyo wa Chadema Taifa amewatakia heri wanawake wa chama hicho kuelekea uchaguzi wa baraza la wanawake, akisisitiza mshikamano na mshikamano katika juhudi za kujenga Tanzania bora. Akimalizia ujumbe wake, alisisitiza kauli mbiu ya Stronger Together, akihimiza umoja, upendo na ujasiri kama nguzo kuu ya kufanikisha ndoto za chama hicho. Kumbukeni, we are strong together katika kufanikisha harakati zetu za kutafuta Tanzania bora, na sasa zaidi wakati wowote tunahitajiana. Tuendelee kujenga chama chetu kwa umoja, upendo na moja wa ujasiri, ili pamoja tuweze kufikia ndoto zetu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Mbowe. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu anasema Mbowe, ungekuwa una aibu ungeshatangaza kumwachia Lissu uwenyekiti, yani ungejiondoa kwa kuwa ulibuni unadharau ushauri wetu, ila subiri uaibike na kura haibiwi, pata chimbika kweli kweli. Mwingine sema kashaisha huyo, kasha kanyaga vibaya. Mwingine sema wanafiki nyie jamani. Mwingine sema tuko pamoja Mbowe mitano tena. Mwingine sema Bavicha kaiweka hapo kama zuga, hakuna wanayemtaka aweze kushinda. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.